Mbona inasemekana yuko bado na huyo nini? Kizawa Kilongo. Leteni mapicha at least.
Story hizo haziwezi kuisha, si ndio? Kama wanavyosema bado nipo na Shamsa.
Na Shamsa eh. Sema mwanaume aachi.
Yeah, umeona eh?
Mwanaume aachi bana. Ilikuwaje ukapata verification? Brown Ferrari anauliza.
Oh, brother, tabidi nimrudishie na swali. Unahisi sistahili? No, okay, ni swali tu. Niliamka asubuhi siku hiyo, nikakuta niko verify. Lakini before nilishawahi kuifuatilia kwamba ile account yangu ya Instagram kuwa verified unafanyaje. Kuna mtu anaitwa Ramangozi.
Namjua Rama.
Yeah, yupo Dodoma pale, ni wasiliana naye. Yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafuatilia verification yangu. Pia nilimcheki mtu mwingine anaitwa Bestizo. Bestizo watu wanamfahamu.
I know Bestizo, yeah.
Yeah, so hao watu wawili ndio walifight mpaka account yangu ikawa verified. Yeah.
Okay. Anasema na msikiliza Nay wa Mitego, hongera sana. Yeye ni rais kweli wa masela huku mtaani. Ana plani ya kufanya hatua yoyote mikoani kwa ajili hiyo?
Asante. Tour ipo kubwa tena kubwa sana, kwa sababu nilichogundua, nadaiwa kitu kikubwa kwa wananchi wangu, yani raia wangu wananidai kitu. Nafikiri tupo kwenye mipango as a Free Nation, tunawaletea soon. Yeah.
Anasema unazungumzia vipi mahusiano ya wasanii na watu ambao wanafanya movies kwenye industry kwa ajili ya kiki?
Hivyo ni vitu ambavyo vipo, na nadhani kwa mfano kwa upande wa Bongo Movie hawezi kuviacha kwa sababu Bongo Movie si imekufa. Ili aendelee kuwepo inabidi atengeneze kiki.
Kabisa.
Umeelewa? So hivyo haviwezi kuisha. Kuna watu wataendelea kuvipambania na viendelee kuonekana.
Kabisa.
Yeah.
Anasema anasikiliza Clouds FM na mkubali sana Nay wa Mitego. Ni kwa nini ni mtu anayejiamini sana, huwa haogopi? Moja, pili anatembea na mabouncer, maana imekuwa fashion at Isa Antoni.
Mi najiamini labda ni kufuatana life niliyopitia. Mi ni mtoto wa mtaani. Still naishi mtaani. So nimejifunza vitu vingi mtaani na bado naendelea kujifunza. Pia kitu kikubwa ambacho nilijifunza ni kumheshimu mtu, sio kumuogopa. Ndio maana mi huwa nazungumza. Yaani nazungumza, wewe ukigwaya kuzungumza mimi nitazungumza. So nipo hivyo. Sitembei na mabouncer. Mi ni mtu wa watu.
Okay.
Yeah.
Kwa nini watu wanaona fashion kutembea na mabouncer ne?
Hiyo nafikiri nishai kuzungumza na ikaleta mzozo mkubwa sana kwamba fashion ilikuwa, yani imekuwa fashion kubwa sana, but
Mpaka yule sijui officially net naye na mabouncer. Hela una mabouncer. Mimi nashangaa yani mtu yani una hela una mabouncer. Ah, jamani acheni maisha ya kuigiza bana. Usituchoshe.
Nadhani watu wanaenda na trend. Wanasema trend ndio watu wanaifuata. Yeah.
Kwa watu wanaona fresh.
Wanaona fresh. But naona saizi imeanza kupungua tangu mimi nizungumze. Nishai kuzungumza, baadhi ya bouncers wakawa wamepanic, wamemind, wakataka kwenda kunishtaki sijui nini na nini, vitu kibao. Lakini nadhani kuna mabouncer ambao walikuwa na akili timamu walikaa na wenzao na kuambia hii alichokizungumza naye maybe kiko sahihi kabisa, hebu chill, tuangalie nani mwenye tatizo, ni kweli. Kwa sababu unajua kuna mtu mwingine unamuona kabisa hata kwa siku 10,000 haingizi, lakini anaonekana sehemu kwenye sherehe au kwenye party fulani yuko na mabouncer wawili watatu. Ina maana hao mabouncer anawalipa nini? Ni kuwadhalilisha mabouncer.
Kweli. Alafu anaishi nyumba ya kupanga vyumba viwili.
Sure.
Hatari sana.
Alafu ana mabouncer kibao.
Eti tumefulia kwenye muziki? Bonaventure anauliza. Hao ndio wale wa kutumwa, wametumwa wale na ndugu yao.
Kufulia kwa no, naweza nikazungumza.
Achana naye, usimjibu. Hatutoi kiki. Amna.
I'm on top.
Usimjibu, I know you.
Kumjibu mtu kweli ni kwamba anajibu analo.
Bana, achana naye. Ah, bana unamjibu nini?
Asituchoshe. Unajua kuna comment unajua kabisa wametumana kwenye WhatsApp. Kuna watu wana WhatsApp group karibia sijui mia ngapi.
Sure.
Kwa hiyo wanaambiana leo tukamtukane fulani. Unaona watu wanaandamana afu matusi yale yanajirudia.
Asa mwisho wa siku hivyo vitu kwa dunia sasa haviishi, havikwepeki. Nadhani ni kuvipuuzia tu. Mimi for real kabisa nikirudi nikwambie kitu ambacho huwezi kuamini. Hawa watu wanaotukana kwenye my Instagram, mimi nimewazoea na nawapenda sana. Nawapenda sana. Kuna wakati huwa nawamiss. Kipindi nikikaa hivi naweza nikakaa wiki mbili ngaona jamani hakuna hata sijatukana, kuna watu wa timu fulani kweli kabisa mmenisahau.
Mbona sijatukanwa?
Umeelewa? Huwa nawamiss. So nawapenda kwa sababu naona hawana shughuli za kufanya.
Wanaangaliaga sehemu ya kiki wale.
So wanaamua kupoteza muda, wanakuja kuanza kufanya vitu vya ajabu.
Muziki unaanza kuwashinda. Hawajielewi. Wasituchoshe. Wakuta kijitu hata ukijui huko kinakuongelea.
Bwana, kuna watu wanaweza wanakuja kwenye page yako wanatukana, lakini ukimfungua unaona kabisa inabidi uachane naye.
Pambana na hali yako.
Ustahili hata kumjibu wala kuanza kuhangaika naye kabisa kabisa.
Sio level yako, unamjibu wa nini? Unawe mpambana na hali yako. Ehe, Nay, una lini, una mpango gani wa kuoa hivi karibuni? Amina Abbas.
Kuoa bwana ni mtihani mkubwa sana. Mimi sitaki kukurupuka. Tunaona ndoa nyingi sana zinaishia njiani. Yaani wengine hata mwaka hawamalizi. Wengine hata miezi 6 hawamalizi. Unashangaa ndoa imevunjika. Kwa nini? Mimi sitaki kuingia kwenye
Kama Abdu Kiba. Abdu.
Kumbe Abdu ilivunjika nayo.
Nasikia hata mwezi hujafika. Nasikia hata mwezi hujafika chali.
Sasa mimi hivyo ni vitu ambavyo sivitaki. Alafu
Unajui kwa nini anaitwa single?
na okay, kumbe.
Kwenye ile harusi yake ulimuona hivyo kwa mashamsham nini? Maisha ya ndoa magumu.
Ndio maana mimi nikasema sipendi.
Wake wengi sana ni wa Mitego. Kwa nini asioe, anachezea mabinti za watu? Pera Musa yuko Tanga. Yaani kabisa unasema kuna mtu anasikiliza afu kumbe huna mpango hata wa kumuoa. Kweli?
No. Ngoja, kuoana ni mipango. Umenielewa? Kuoana ni mipango. Nazungumza kitu ambacho ni sahihi kabisa. Hata kama yeye akiwa anasikiliza saizi, anajua ninachokiongea ni sahihi. Tutapanga. Muda ukifika tutaoana.
Mko wote sasa hivi kwenye gari umemwacha au yuko nyumbani? Maana
Yuko nyumbani.
nampa hongera sana kwenye Fiesta, alifanya maajabu kweli kweli. Sale Simba JR.
Asante.
Umemwona anakushoot? Anaitwa Emerson.
Sawa.
Fiesta.
Okay.
Dogo alisababisha.
Big brother pale.
Hatari. Ana miaka sijui 21 hata 22 bado, ila mkali kweli kweli.
Hongera sana. No, kipaji hicho.
Anaitwa Dennis Momo, nakukubali sana Nay wa Mitego, wewe ni mfalme wa kitaa.
Asante.
Naomba upige selfie hapo Studio Clouds tuone kweli uko studio mpya.
Sawa.
Sitaki kukuuliza mambo mengi kwa sababu nimeshangaa ukiniambia hujafika kwenye XXL.
Yeah, sure.
Na mimi ni shabiki wa XXL, namkubali sana B12.
Yeah, sure.
Ningetegemea majibu mengi uyatoe kule.
Sawa, nitaelekea huko.
Asija hapa kanuna bure hapa.
Hawezi. Doesn't nimuelewa. Alafu kwa mchana kile ndio kipindi lazima udondoke pale kwa ajili ya kuongeza na watu ya.
Nimeelewa ya, but lazima ushuke pale. Lazima udondoke pale. Aya, maswali. Maisha ya kupenda kiki kwa wasanii unayachukuliaje? Tekno Ngoroma ameuliza.
Kiki zipo. Kiki zipo dunia nzima, ijapokuwa this time kwetu imekuwa kiki zimechukua nafasi kubwa kuliko muziki. Yaani kazi imekuwa nyuma, kiki zimekuwa zinachukua nafasi kubwa, kitu ambacho nadhani sio kizuri. Tunaenda kuyumbisha muziki wetu. So watu wanazingatia umbea zaidi kuliko kitu ambacho kiliwafanya watu wamfahamu huyo mtu.
Kweli.
Yeah.
Musa Nkulunge anasema una plani yote ya kufanya collab na Konde Boy, msanii mkubwa kabisa Tanzania na East Africa na Africa, according to Diva the Bawse baby.
Yeah, I see you.
Una hiyo plan?
Mimi na yeye sina hiyo plan, but ikihitajika kufanyika tutafanya. Because sina tatizo naye.
Okay. Unamzungumziaje?
Ni msanii mzuri. Namfahamu tangu akiwa kule alikokuwa, tangu anaanza. Anachukuliwa pale. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa namwambiaga bosi wake aende, huyu msanii mzuri hivyo. So namfahamu na sijawahi kuwa na tatizo naye. Ni msanii mzuri, anapambana, ni fighter. Anajua nini anafanya. Yeah.
Anaitwa Tanas Didas, anasema ni Mnyakyusa, Mchaga au ni kabila gani?
Mimi ni half caste wa Kinyakyusa na Kichaga.
Ah.
Yeah.
Ndio maana unajua biashara kuitafuta hela saa. Wanyakyusa na wakubali, waogopi mtu yoyote. Ukizingua unapigwa makavu tu kama yote.
Yeah, for real. Yeah, kabisa. Yeah, sure.
Naona unatoa sana makavu kwenye mitandao na kukubali. Kamanda mwenzangu.
Mi ni mtu huru sana. Mi ni mtu ambaye niko straight. Yani mi kupindisha vitu siwezi. Niko hivyo, labda nisema mwanzo ni kufuatana na life ambayo nimepitia na sijajifunza kumwogopa mtu. Na mheshimu kila mtu.
Lakini kuogopana hapana kwa kweli.
Hapana, hapa. Yani hiyo hapana.
Anasema hey, namkubali sana NAY wa Mitego, natamani hata angenioa mimi hapa. Harriet ameandika.
Mwambie anasikiwa hivyo, kuna mtu anasikiliza.
Watu jamani wanaanza kuomba tena kuolewa mo. Ngoja nikuulize maswali ya mwisho mwisho nikuache uende.
Sawa.
Anasema Diva, muulize Nay ana mpango wa kutoa album.
Album sina huo mpango. Labda baadaye nitakapoona soko la album limekaa vizuri, basi nitatoa album. Yeah, kwa sababu tumekuwa bado tuna tatizo la distributors, wasambazaji, imekuwa ni tatizo.
Wasambazaji. Lakini si unaweza kufanya mtandaoni, album ya mtandao.
Albamu ya mtandao mi naonaga tu, unajua kibongobongo bado hatuko vizuri kwenye masuala ya kimitandao.
Si wanasema YouTube inalipa.
Yani YouTube, lakini YouTube ukiweka albamu yako pale umetoa sadaka. Umeelewa? Yani hilo unakuwa kama unatoa sadaka, ni yale yale na download mtu mmoja ina sambaa everywhere.
Inasambaa. Watu wananunua sana views YouTube.
Hey, yeah, hapa mimi nilikuwa siamini.
Mtu anajifanya kafikisha views milioni 40, kumbe kanunua maroboti. And mi kuna mtu siku moja aliniambia, serious, aliniambia Diva unaweza kununua views. Nikaona utani. Nikaingia, akaniambia toa kama laki. Nikampa laki. Baada nusu saa nikaona views wanajaa. Na akaniambia watajaa kiasi fulani.
Sure.
Wakajaa kweli kiasi kile. People spend a lot of money to buy views on the social network, kununua likes on Instagram, waonekane watu wamelike sana, wananunua hadi comments zile na views.
Yeah, sure. Nishalisikia sana hivyo. Yeah.
Lakini pia watu hao ambao ni wasanii wengine wanashindwa kwenda hiyo Vivo, si ndio Vevo, kwa sababu kule huwezi kununua.
Huwezi kufake, yeah, sure.
Ya wanaishia huku YouTube.
Ukifake hawahesabiki wale, wala hawaonekani kule.
Na ndio maana watu wengi ambao wananunua views on YouTube hawapatagi matuzo yale ya YouTube, sijui zile nini, because wanajua kabisa bro, we noma. So kwa kununua huku, ushai kununua views on YouTube?
Mimi hata sijui wanafanyaje. Na sitaki kujua kwa sababu narudi kwenye pointi yangu ya msingi, napendwa kwa sababu niko real.
Kweli.
Mi vitu fake sipendi kabisa. Wale views ambao unawaona wale kwenye YouTube channel yangu nikitoa wimbo wangu, wale ndio watu ambao wana love na mimi ya dhati kabisa. Yani wale ndio watu wangu kabisa. Umeelewa? Ndio maana nasema hivi, kuna wakati ni bora, wanasema ni bora 50 nzima kuliko 500 mbovu.
Ni bora 50 nzima kuliko 500 mbovu.
Kuliko 500 mbovu. Sure.
That's nice. Waambie, baeleze. Kwa siku watu wangapi wanatembelea Instagram yako na kwa mwezi labda? Ile insight ile, ukiview insight yako inafika ngapi?
For real kabisa sija activities nikiingia hapa activities, your activities.
Angalia kwenye activity.
Yes, nimeiona. Yeah.
Wangapi? Hii activity ziko hapa. Inabidi ujue, alafu ujue na muda na saa.
Mambo ya mitandao haya.
Mambo ya mitandao haya jamani. Kuna ile insight, kuna audience, hii activity hapa. Hii hapa impression. Umeiona yako na yangu.
Noma kabisa. Hatari kabisa. Uko vizuri.
Milioni 9 hiyo, sijui inaenda 10 eh?
Noma kabisa.
Unatumia vipi mtandao kutengeneza pesa?
Mi mtandao kwanza kabisa mi najua kabisa kwa Instagram ni sehemu ya mashabiki wangu kujua vitu vingi sana kuhusu mimi. Pia huwa na kuaga na matangazo ya makampuni mi huwa nayapataga, nakumbuka sio mengi sana, lakini ni matangazo ambayo nikiyapata huwa nalipwa hela nzuri kwa ajili ya kupost.
Ya, kwa ajili ya kuposti. As influencer sasa hapo.
Yeah, sure.
Okay?
Haya matangazo ya kawaida kawaida kwenye page yangu siyatumii sana, but ni sehemu yeah, kuharibu page ukiwa unaingiza kitu haimaanishi unaharibu page.
Yanaharibu page wanasema.
Umeelewa? Page ni ya kwako mwenyewe. Sio pambo lile. Kama unataka kupamba page unafaidika na nini?
Yaani unapiga mapicha, maphotoshoot kila siku, and what do you have?
Kila siku faida yake ni nini?
Yeah, for real.
Umeelewa? Haileti mantiki kabisa kwangu mimi. Ndio maana chochote ambacho nahisi kinafaa watu kukijua, iwe ni kuhusiana na wimbo wangu, kazi yangu, maisha yangu ya kawaida, mimi na post kwenye page yangu bila kujali nachafua page nafanya nini, kwa sababu kuna watu wengine hawawezi kuonana na mimi, lakini akitaka kujua kitu akipita kwenye page yangu ya Instagram, atakutana na vitu vingi sana vya maana, vya msingi ambavyo vinahusiana na kazi yangu na maisha yangu pia.
Vya maana vilivyoshiba. Huwa unajibu comments?
Mimi sisomagi hata comments.
Unaona waende zao.
For real. Ila kuna wakati tunaamuaga kwamba leo nitachat na watu wangu, huwa na chat nao, lakini posti zangu mimi si msomaji wa comments kabisa, kwa sababu mi sipendi kuzinguliwa. Umeelewa? Kama ninavyosema mimi niko real sana. Ukinizingua, ukiniambia nyau nitakwambia mbwa. Umeelewa? So sitaki kuonekana ni mtu ambaye anabishana sana na watu kwenye mitandao.
Alafu watu wenyewe yani
Wanakupanikisha, hawana yeah, sure.
hawana faida yoyote, alafu maisha yao Mungu tu anajua.
Umeelewa? So hivyo ndio vitu ambavyo naviepuka.
Aise, poleni.
Mimi sisomagi comments kabisa. Labda mtu anaweza kaja kuniambia bwana, kuna comment, kuna mtu kaandika hivi na hivi. Naona okay, ni yani nishazoea hivyo vitu, huwa napuuzia. Yeah.
John Jackson ni moja kati ya watu ambao wana ile wanafanya sana online kupitia Clouds TV.
Yeah, sure.
Ni ya kabisa.
Mmoja kati ya watu ambao nawakubali sana.
Ushaifanya naye on point.
Yeah, sure. Shafanya naye.
Hatari.
Mimi kwenye Instagram yangu sijamfollow mtu yoyote. But kuna watu na nikiamka huwa ni lazima niingie kwenye page zao.
Hauna fekero.
Mimi sina fekero kabisa yani.
Nice.
Yani kupa hii simu yangu utaona kabisa sina account nyingine zaidi ya hii nilionayo.
Okay.
Nikiamkaga asubuhi kuna page ni lazima nizifungue niziangalie. Page ya John Jackson ni moja kati ya page ambazo ni lazima nizifungue. Page ya pili kuna mtangazaji mwingine anaitwa Grayson. Naye ni mtu wa mainfo info hivi.
Grayson.
Lazima nifungue page yake. Hapo nitaingia ndio kwa kina Meladayo, kwa kina nani huko kuangalia vitu vinavyoendelea duniani.
Sababu iko news nyingi.
Yeah, sure.
Una lolote la kumalizia?
Kwanza nishukuru. Niwashukuru mashabiki wangu wa Dar es Salaam kwa mara nyingine tena kwa mwitikio mkubwa wa Fiesta Dar es Salaam, kitu ambacho mimi nilienjoy zaidi kwa sababu nilikutana na mashabiki wangu wenye love ya dhati kabisa, na nilikuwa na imani kabisa.
Yeah.
Kuna interview nishai kuifanya, nazungumza, nakumbuka nifanye na Perfect kwenye 255, yeah.
Perfect Crispin, mnyama mkali.
Nilizungumza nikasema, Fiesta mwaka huu mnaenda kunikutanisha na watu wangu wale walala hoi, wale wenye maisha ya kawaida, wanaopenda Bongo Flava kinoma noma, wenye love na wasanii wao ya dhati kabisa.
Wana.
Sometimes wanakuja wanashindwa kuja kwenye ma show yetu kwa sababu ya maviingilio makubwa ya 10,000, 20,000, shingapi, but this time around mmeangalia wananchi, tutaenda kutana na wananchi. Niseme shukrani watu wangu kwa kupoteza muda wenu na kuja kushow love ya kutosha, kwa kushangilia na kuimba na mimi mwanzo mpaka mwisho. Asanteni kwa kunifanya niwe namba moja. Sitowaangusha. Kitu kingine ambacho naweza kusema mwakani tutakuwa tuna mchaka mchaka na wasanii wa Free Nation.
Okay.
Mtafya huyo hapa ambaye tayari nimefanya naye ngoma ya Mungu Anakuona, na before alikuwa na ngoma yake inaitwa Naiona.
Okay.
Mwakani tutakuwa serious zaidi kuwekeza nguvu. Penda Nay, mnavyomsupport Nay, Clouds FM na fans wote wa muziki, kaeni tayari.
Kabisa. Na una plan kuanzia January au February kumwachia?
January katikati tutaanza na ngoma yake ya kwanza ambayo tutaanza kushambulia kwa nguvu.
January. Hatari. Mtafya karibu kwenye industry. Industry imejaa watu wanunuaji views. Imejaa watu pia ambao hawanunui views.
Yeah.
Ina watu wapenda kiki, imejaa na watu ambao pia hawapendi kiki. Unachotakiwa kufanya ujue tu biashara yako unataka uirun vipi, unacheza nayo kwa style hiyo as long as na kuingizia pesa. Karibu. Ukitoboa tunakufanyia interview.
Bwana. Lazima atoboe.
Nay lazima atoboe mikononi mwako tena, si ndo hapo.
Si upo na kamanda. Unaona eh?
Nay, tambulisha nyimbo yako na uage, Mungu anakuona. Ili na mimi nipate picha hapa professional.
Asante. They call me True Boy, Nay wa Mitego.